Halo Miriam, habari?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Shalom, shalom Miriam.
Shalom.
Hongera,
Asante.
hongera sana.
Asante niambia, ongea na nani rafiki yangu?
Hapa ni Mai TV.
Oh,
Ndiyo mpenzi, tume ndiyo tumekuwa moja kati ya watu ambao tumevutiwa tukushonee moja kati ya gauni kwenye sherehe zako kupitia Maimartha Design.
sure. Ah, basi nitanishonea rafiki yangu zako.
Sawa, hakuna neno. Na harusi inatarajiwa lini Miriam?
Harusi ni tarehe 17 mwezi wa tano, panapo majaliwa ya Mungu.
Hongera sana jamani, ulikutana naye wapi huyu mume wako mtarajiwa?
Eh, wewe mume wangu jamani, tulikutana, alikuwa rafiki yangu muda mrefu, miaka 11 sasa.
We, kwa hiyo uko kwenye mahusiano miaka 11 sasa.
Mm.
Wewe unawezaje wewe?
Ama alikuwa rafiki,
Ah, wow.
alikuwa rafiki yangu tu wa kawaida, miaka 11 kwenye mahusiano tukaingia miezi miwili, watoto wakaja nyumbani. Sasa kama alikuwa rafiki sasa huyo mwingine kwenye mahusiano muda mrefu, mnatafuta nini?
Wengine wanasema jamani, Miriam mbona mdogo, kwa nini anaolewa?
Hamna, mimi sio mdogo jamani, mwili tu ndo unanikataa.
Eh.
Mimi sio mdogo, mimi mtoto wa Nyerere 98.
Hongera sana.
98 mwezi wa tisa tarehe 15 mwaka huu ikifika mwezi wa tisa nafunga 28. Kwa sio mdogo, mwili wangu tu ndio mdogo.
Hongera sana. Kitu gani ambacho kinakuvutia kwa mume wako mtarajiwa?
Ah, ni rafiki mzuri, ana upendo, mpole na nisema tu ni mkaka ambaye anajielewa, maana angekuwa mwingine kwa hizo trending zinazotembea angepata fursa, lakini wala mkaka hata ametulia kimya, hana hata shida. Na kwanza anakwambia ni mambo ya mitandao, mi nachohitaji ni mke, sihitaji mitandao.
We.
Ah,
Eh, yeye mwenyewe anasema anahitaji mke tu, na wewe uko tayari kuitwa mke.
eh, nikaona mi nafaa kuwa mke.
Miriam, kwa mara ya kwanza kabisa mnakutana alikwambiaje?
Tukutana Mwanza
Eh,
2015, mi nilikuwa na wazazi wangu, nilikuwa nimeenda kuimba Nundu kanisa la Sabato. Kwa hiyo baadaye nikapanda viwanja vya furahisha hapo, ndo nikakutana naye hapo.
oh.
Nilivyokutana naye yeye nikaja nikawa nimemsahau. Lakini baadaye tukakutana tena Iringa, ndicho shule namalizia, basi akaja nesi wetu, lakini baadaye akawa tukitoka tukifunga shule anahakikisha anamtoa shule mpaka stendi, napanda gari, sababu yeye ni mkubwa kidogo kwangu, lakini sio sana, ni vile tu alitangulia maisha. Ananisindikiza, napanda gari nakuja Dar es Salaam, anahakikisha amepanda basi, anaendelea na shughuli zake. Kwao ndo rafiki ukawa umeanzia hapo hivyo, kawa ananitania tu, mimi nitakuoa ukimaliza shule. Naambia wewe achana na mimi.
We. Na, na,
Eh, kwa hiyo ndo hivyo, tukawa marafiki ambao tukawa kila mtu yuko huru kwa mwenzake kuzungumza naye, ikitokea mna changamoto, ana changamoto hivyo. Kwa hiyo tunafahamiana kiundani.
oh, hongera sana.
Asante.
Na sasa mnakwenda kuoana, mnakuwa mume na mke. Unamwambia nini mume wako mtarajiwa?
Nimwambia nini basi, Mungu tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Maana wadada wako wengi, angeweza kuoa mdada mwingine, lakini lililopangwa na Mungu hakuna anayeweza kuzuia. Namshukuru Mungu na yeye nampenda, nitamheshimu. Mungu anisaidie nisiwe mke ambaye atamjutia hapa, na yeye Mungu amsaidie asiwe mume ambaye nitamjutia.
Wow, lakini na hii mitandao hauhisi kwamba kuna wanawake wanaweza wakamtamani Miriam?
Kama mume wangu nimepewa na Mungu, hakuna hata mwanamke atakayenisumbua. Ndio maana watu wanaongea ovyo, wanakashifu, lakini nawaangalia tu na siwezi kuwajibu kwa sababu mtu kama akishiba ugali wewe mtu umeshiba ugali, umeshiba kabisa, nguvu yako unabidi unaitumia kwangu. Sasa mimi nifanyie? Na kuangalia tu,